Kuhakikisha kwamba wewe unakuwa tu updated na kila kitu ambacho kinaendelea hapa town. Si ndio maana umeniita Mr. Update, right? Hizi ngazi ambazo nazipanda ni maeneo ya Sinza madukani ambako duka la Fred Vunja Bei linapatikana. Anyways, leo usiku huu tutakuwa tunafanya safari ya kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Moshi, I mean Arusha, safari moja ndefu sana. Kwanza tutaanza kufanya Vunja Bei Night na hiyo itakuwa Ijumaa. Alafu Jumamosi tutaamka kufungua duka jipya kabisa pale kipande cha Arusha. Wanangu wa Arusha, vibe litakalokuwa ni lit sana. A-list ya mastaa ipo na nikwambie tu mastaa wapo 15 ambao watakuwa wanaifurahisha stage yako. Ila kuna wale watano ambao ni mastaa tu ambao macho yako yatakuwa yanafurahi kuwatazama. Wanaitwa special appearance. Mimi naitwa Danzo ya Mr. Updater, behind the camera huyu jamaa anaitwa Eid Mula. Haya mazingira unayoyaona, watu wanajiandaa na safari. Chini kule tayari kosta mbili zimeshafika. Imagine kosta mbili wanapeleka watu wa Arusha. Alafu kuna Alphard nyingine. Huku ambako nimetokea ni sehemu ambayo wasanii wameamua kupoa kidogo kwa ajili ya kusubiria muda wa kusepa. Sasa njoo nikusogeze jinsi mazingira yalivyo. Wanangu, inakuaje? Kama kawa. Duka la Fred Vunja Bei limeshafunga, ila si tupo hapa kwa ajili ya kuanza Fred Vunja Bei safari. Sijui unanielewa kwa uzuri. Oi. Kama kawa. Tuingie ndani mwanangu. Si unajua? Cutie, mambo mzima.
Fresh mzima.
Na siku mingi.
Fresh kabisa.
Akakanywele yani unamjua manzi fulani hivi alikuwa ni muigizaji anaitwa Sensia.
Yeah, sincere of course.
Ni kama Sensia depo za kisensia hivi.
Yeah, umeona?
Maisha ni aje?
Fresh sana.
Uko na vibe eh? Tell me about Arusha. Ni mara ngapi utakuwa unaelekea huko?
Arusha hii naenda mara ya tatu. Yeah, sehemu ya vibe unajua eh? Na ubaridi ule ukisha panda juu pale balaa kabisa.
Leo tunaenda kwa ajili ya kufungua duka. Kikubwa zaidi tunaenda kwa ajili ya performance pia. Na tutategemea kukutana na performance yako. Mara ya tatu unaenda, kutakuwa kuna tofauti gani na hii?
Sasa hivi tunaenda ki brand zaidi unajua. Brand ni kubwa, Vunja Bei unajua. Family kama family lazima tutishe. Kwa hiyo wajiandae, watupokee vizuri, sisi ni ndugu zao. Tunaenda na mimi ni Makonde unajua. Nimefuatana na wenyeji. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy vitu vingi sana.
Konde Gang.
Konde Girl.
Tunda, utaki nini? Salimia watu bwana, unajua unaenda Arusha, utaki vipi sasa? Nani amekupaka makeup leo Tunda? Mambo haya makeup haya, tumwache bwana Tunda hataki. Basi nipe hata hai basi, nisalimie basi mama. Geuka basi hata nikuone. Nyanyua basi macho Tunda jamani. Mambo, watakuja kukuua macho wa watu. Na kwaje? Kama kawa, za siku mingi. This time kwenye basi letu hatutaki fujo. Hatutaki meneja wa Z mzima. Afu kama mnaanza kufanana hivi na sina msanii wako. Ni uongo au? Au aji afu anakataa. Mambo mzima, unaitwa?
Vipi? Naitwa DJ Lisa.
DJ Lisa. Official DJ wa nani? Wa Zai Cute. Oh, wa Zaili tena. Si ndio? Tuko sawa?
Uko sawa?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Haya bwana. Bwana, huku ndo kinako happen, washikaji wanasubiria kusafiri twenzetu. Mzazi. Hehe. Kazi tunayo inakuwaje? Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Miwani fulani imekaa kwenye macho.
Hatari sana.
Bana, Arusha vipi?
Arusha ni unyama kabisa. Arusha ni unyama kabisa.
Kabisa. Nakubali. Umejiandaje kuhakikisha watoto wanakula kodi?
Arusha. Sasa si ni mwenyewe kabisa nipo international wa Vunja Bei designer nipo hapa. Kuhakikisha yani Arusha wanakula kodi wanapoa, yani wasiwaze mzigo wa kutosha ni mwafungia vijana kodi za kutosha. Yani wasande wao tu arachuga.
Bana alokuchapa kokoto.
We
Mwambie ile kokoto la Kiarusha Arusha. Oya, kama kawa. Inakuaje mzee wangu? Mission ni aje?
Kama kawa kawaida.
Kama kawa kabisa. Naona umeanza kupoa taratibu ili tukifika kwenye gari kwanza mziki fulani alafu tunaelekea. Ongea na washikaji ambao wako Arusha wanamsubiria Vunja Bei na timu yake.
Washikaji wategemee mambo makubwa sana. Washikaji wategemee mambo makubwa sana kutoka kwa Vunja Bei. Stoko iko ya kutosha, vitu vya kutosha, wataenjoy. Yeah.
Hicho ndio kitu kikubwa, lakini pia umeona sasa hivi wasanii wameongezeka pia.
Yeah.
Unadhani watu wana target nini hapa?
Yani watu wa target kuwa show itakuwa ni kubwa sana. Wasanii ni wengi. Yeah, tumejipanga.
Nice. Bana, wasanii wako wengi na washikaji ambao wanaenda wako wengi. Analeta kama Baba Levo afu anakataa. Pembeni ana msanii wake aliyomkataaga. Huyu jamaa ulimkataaga huyu.
Nani?
Msanii wako.
Kumkataa mimi.
Ulimkataa bwana. Mashow yote ya Wasafi unaenda peke yako. Sio meneja tena.
Meneja.
Msanii ujue.
Yeye mwenyewe anataka kumenyetiwa na watu. Wewe unataka meneja ndio mwenye mtu. Wewe uache uwanangwa.
Oa kaka, ndo msanii unayemtegemea ujue huyo.
Ndio.
Show za Wasafi anakukataa.
Hajawahi kunikataa.
Anakukataa bwana, unakataa vipi au unamsilibia? Wewe msilibie, mwambie ukweli.
Hajawahi kunikataa. Huyu ni bro kabisa.
Baba Levo tumshukuru Vunja Bei.
Kwa kifupi ni kwamba mwaka huu mimi nimegonga ngoma nyingi sana za hip hop. Nimegonga hip hop mfululizo, so ni time ya kwenda kuonesha sehemu ambapo hip hop ndo chimbuko lake, kuonesha mziki wangu wa hip hop nilionao. Na mangoma mengi sana ya hip hop. So tutagonga magoma mengi. Mtu ambaye ataimba nyimbo za kubembeleza atakuwa ni Snopa Big Sam Daddy. Yeye ndo ataimba za kubembeleza. Umeona bana? Alafu nina DJ Dem. Tanyoosha yule ndo DJ wangu official. Utulie sasa. Ninatembea nani?
Mkeo anajua kama una DJ wa kike? Mkeo.
Mke wangu na kazi yangu havihusiani.
Wapi inahusiana wewe?
Havihusiani.
Kwani ukiwa unatoka unaenda kazini unatokea wapi?
Nani?
Nani yote hao wewe?
Sasa kwani kuna ubaya gani?
Ubaya wa nini?
Sasa hiyo ina ubaya gani? Kama nikitoka nimetoka na DJ wa kike. Mbona dancers na safirigi nao wako wanne na wote ni mademu wakali na wanakata kiuno.
Sasa ma dancers labda pengine umewazoea sana. Huyo DJ mpya afu wa moto sana. So hiyo kipa kinyemi. Mdogo mdogo bwana, tunasalimiana kidogo. Tesi, mambo mzima. Sema siku hizi unapoa. Ni nani huyo anafanya hivi?
Kwanza mimi mwenyewe napenda kupoa.
Au ndo yale mambo kwamba mimi ndo malkia stupid.
Ninasanga.
Jamani Tesi.
Ndo hayo.
Hapo nimeona kama ni zamu
Ndo
Hii ni mara ngapi unaenda Arusha?
yangu na mimi.
hayo. Mimi Arusha nimeenda sana sana.
Ni zamu yangu na mimi. Uelewi?
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kama mara ya 60 ya 100. Sema tuambie washikaji wa Arusha this time vibe linakuwaje?
A vibe si la kitoto, si unaona?
Secret.
Hatujafika vibe kama lote. So akai kwa kusubiri.
Sawa. Mimi nimekubali.
Tumeweka kile kizito ama we don't drink kabisa?
No, I don't drink, maji tu. Yeah. No? Maji. Basi.
Taongea na Vunja Bei vizuri, yeye atanielewesha. Sina shida na wewe. Bana msanii, wewe ndio msanii ambaye umeachika. Unajua kuna wasanii wanaachika, wewe umeachika. Lakini hiyo ni kwa mujibu wa Uchebe.
Sijai kuachika. Sema unajua sometimes misunderstand huwa zinatokea kwa binadamu yoyote.
Sasa Baba Levo alikuacha.
Hakuna binadamu aliye mkamilifu.
Amligombana, unaniaminisha.
Hatukugombana, unajua siku zote hata
Na kama mligombana ni demu. Mimi na uhakika Baba Levo atagombana na wewe.
kugombana. Huyu ana mke tayari.
Sasa kwani mke ndo nini?
Wewe Baba Levo anaweza kumwacha Salma Mdoli vile. Wewe unamuona mtoto mwenyewe mzuri vile, anaweza kumwachaje?
Kwa akili zao?
Hawezi kumwacha. Hawezi kuacha. Mimi namjua Baba Levo akipenda.
Kweli.
Najua.
Kabisa. Waambie washikaji wa Arusha umeandaa nini?
Washikaji wa Arusha wategemee vitu vizuri tu, vitu vingi, kwa sababu na surprise na ngoma kama mbili pia na Baba Levo ambazo ni official, hazijawahi kutoka kabisa. Nafikiri Arusha tunaweza kuwa ndio sehemu ya kwanza kabisa kuzisikiza hizo ngoma. Ukiangalia kabisa na makopokopo ya ni ngoma ambayo nimerap afu nimeimba, ni nyimbo ambayo nimebadilika, nyimbo ambayo nimeonyesha uwezo. Yaani naweza nikasema ni moja kati ya wasanii wa Tanzania ambao wameonyesha uwezo kwenye nyimbo moja. Nimerap na nimeimba. Yeah.
Baba Levo ndo anakuandikia eh?
Hamna, naandika mwenyewe.
Kweli.
Mimi ni mwandishi mzuri sana. Nyumbani kwenyewe wanajua hilo.
Kweli.
Yeah, mimi ni mwandishi mzuri sana. Huwa nawaandikia hata watu pia.
Bana tunadokoa dokoa, si unajua kasafari nini? Wewe nisikilize. Siku hizi wasanii wakubwa lazima wawe na ngoma moja ya Singeli. Alafu kitu cha pili, show haziwezi kuisha bila wasanii wa Singeli, ndio sababu Vunja Bei alizingatia hilo, na tuko na mwenetu hapa Dula mwenye makabila yake.
Mimi niko sawa, nimejipanga. Alafu nimejipanga ila sijapania. Kwa sababu kwa kawaida ya muziki bwana, ukipania kufanya kitu unaweza kujikuta unaharibu. Kwanza najiona special, najua katika wote hawa peke yangu ndo nafanya muziki wa tofauti. Ya kuona mimi kabisa na kijiji changu Arusha, kwa hiyo
Unajiona kabisa una perform mwishoni.
yaani hata kama niki perform saa 3 asubuhi, wanangu watanisubiri. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua gadazo. Ya, kwa hiyo Arusha wanangu nakuja Arusha. Arusha niko njiani.
Tunadonioa donioa, tutapiga story vizuri au unasemaje? Hapa bwana niko na mabantu pia. Hawa jamaa bwana ni by the way, ngoma gani ya mabantu unaielewa sana? Usiniambie uisikilizaje.
Baba tu mimi ngoma yao ambayo naipenda ni mmoja na wenyewe wanajua, Hater.
Ha?
Hater ndo ngoma ambayo ninayo hadi kwenye simu yangu.
Basi.
Haimaanishi kwamba nyingine sio nzuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia haya mawe ambayo ameyatoa hapa hujaelewa?
Naelewa, lakini kuna kupenda kitu zaidi.
Wewe ndo mchawi wao. Mmemjua sasa mchawi wenu, mmemjua?
Nisikilize Danzo. Danzo nisikize. Nangu wenyewe anajua. Ile ngoma naipenda mno. Kabisa, yani kutoka moyoni. Ile ngoma
Yaani kama unaongelea hiyo ambayo inatokaga moyoni, mimi ngoma yangu Amina.
mimi hater.
Itasoma siala blaza. Kwanza ile beat iliyopigwa kama sio ya kibongo.
Acha.
Play zote hapo utasikia.
Kwa hiyo unataka kuniambia ngoma ambayo wamemweka Lunya pia ni mbovu?
Nyimbo nzuri zote.
Ngoja taratibu.
Nyimbo zote. Sasa mbona tafuta matatizo?
Sasa ndio ulichosema wewe, unaelewa ngoma moja, unajua wewe jamaa una ngoma nyingi sana.
Asijakataa. Hata mimi mwenyewe.
Eh?
Kuna mtu ndio anaelewa toto tu. Nitamfanyaje sasa? Nitampiga. Ndio ishatokea.
Wewe ni mwenenu?
Inawezekana hata mimi pia sana bro.
Ngoja, huyu mwenenu. Kataeni bwana.
Hatuwezi kumpata. Unajua nini? Kila mtu ana mapenzi yake na kitu anachokipenda yeye. Hata mimi pia ukiniambia so
Mimi nilipenda hiyo nyimbo naipenda pia. Kumbuka wameimba hao hao ujue. Sio kama nyimbo unaipenda labda kaimba mtu mwingine.
Ndio. Yaani unachomaanisha ni kwamba ile waliokota.
No, sio kama waliokota.
Sisi ndio unachomaanisha eti ngoma zenu wewe ngoma ngoja kwanza.
No, sikiliza Danzo nikwambie kitu. Wanangu wanafanya vizuri. Nilivyoingia hapa, cha kwanza nilikuwa niambia sponsor niachie mai wangu.
Ila hauielewi.
Na ngoja, namaanisha kwamba nao pia ni nzuri.
Ila uipendi.
Lakini siku zote kuna kitu kiwaga kinazidi. Yaani asikwambie mtu. Unaweza ukapenda nyimbo za mtu hata 200 ila kuna moja inakuwa unaipenda zaidi. Kwa mimi nyimbo zao nazipenda ila zaidi ila ndo ya kwanza.
Ako hii ngoma zao unazipenda ila ile ndio unaipenda zaidi. Sasa hivi ndio umenyosha Kiswahili.
Ndio hivyo Danzo, malizana nao.
Ndio kusema unakaa nao hao afu kumbe wewe ndio mchawi wao. Wewe uweze. Wazee wangu mmetoa hits ngapi? Akapenda ngoma ya mwaka jana sijui mwaka gani, ngoma ya mwaka gani?
so okay, hiyo inaonyesha kwamba kazi, yani vitu tunavyofanya ni vizuri ambavyo vinaweza visipendwe leo tu vikapendwa hata tukitoa kazi gani. So na appreciate hilo na tunashukuru hilo na linatutia nguvu kama na kutuonyesha kama tunavyovifanya kumbe ni vikubwa na vinadumu. Kwa hiyo it's okay kupenda kitu ambacho kilipita. Haina maana kwa sababu tumeachia ma sponsor sio no love no stress ndio wapende nyimbo hizi. Hapana, hata mimi pia na wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ila ukiniambia nyimbo zao, nyimbo gani ambazo napenda, nitakutajia nyimbo ambazo waliachia kipindi hicho, ambapo naamini kabisa huenda waliachia kipindi ambacho Watanzania labda ulikuwa sio wakati wa kuwapa sikio, ila wangeachia muda huu zingefanya vizuri zaidi. So hiyo inatokea. Hata yeye anachomaanisha yeye kwamba ile nyimbo huenda tungeachia kwa sasa hivi, Watanzania ndio wangepata nafasi.
Apite hivi bwana, sasa hivi sisi tunaelewa mambo ya masponsor bwana. Huyu vipi bwana? Alafu ndio maana wewe unajiita mdudu wa makabila, unajua wewe unatuvurugaga wewe. Mzee wangu maisha ni aje?
Kama kawaida kabisa.
Kama kawa.
Ah, fresh.
Uko poa kabisa.
Alhamdulillah.
Inakuwa mara ngapi mnaenda Arusha?
Hii ni kwa mara ya kwanza kwa Mabantu kabisa, kwa mara
Na mna hits karibu 3 mfululizo, kwa hiyo naamini the vibe itakuwa kubwa sana. Niambieni mmejipangaje?
kiukweli tumejipanga vizuri na hakuna sehemu ambapo tulikuwa tunapata simu nyingi sana kama Arusha. Arusha tulikuwa tunapigiwa simu nyingi, maklabu ya kule wanacheza sana nyimbo zetu, mashabiki wanatupenda mpaka watoto wadogo wanaimba nyimbo zetu. So tukasema tukipata bahati ya kwenda Arusha basi tutafanya vitu vingi vikubwa ambavyo hawajai kuviona, na pia itakuwa ni mara yetu ya kwanza kufika, so hatutakuwa tayari kupoteza hiyo shilingi kabisa kabisa bro.
Cha kumalizia, maana hapa tunagusagusa, tutapiga story kwa ukubwa. Cha kumalizia.
Wakae mkao kula, tunapenda sana mashabiki zetu special wa Arusha. Arusha tunawapenda sana na ni watu ambao ukizungumzia kwenye booking ambazo ziligonga sana ni za Arusha. Sema tu hatukubahatika kufikia vizuri na watu ambao tulikuwa tuna nini nao. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, tumematch na Vunja Bei, amefanikiwa kutupeleka Arusha. So wakae mkaa kula, good energy, vibe la kutosha, wategemee show kali kutoka kwa Mabantu. Si wanapenda kubang.
Si wanapenda kubeng.
Tayari sana hao jamaa. Bana, tutakutana baadaye bwana. Mimi tunagusagusa, sema wewe.
Achana mimi bwana.
Sikiliza ngoma za wanao bwana. Kisa unaimba singeli. Vipi bwana? Njoo hivi. Unajua ni makosa pia kufika sehemu kama hizi afu unashindwa kuwasalimia mabosi na manini. Bosi, heshima yako.
Mambo vipi?
Kwanza happy belated birthday.
Zawadi iko wapi?
Taratibu, ndo kwanza safari inaanza. Mbona una haraka Helen?
Sawa.
Taratibu, tutapeana tu zawadi.
Nasubiri.
Wewe sio mtu wa kwenda sana ma events ya watu na manini kwa sababu labda unakuwa sana busy ukiandaa events zenu wenyewe. Hii imekuwa ina uzito gani?
Kwanza Freddy the CEO himself ni naweza kusema kama ni partner ama ni mdogo wangu au ni kaka yangu au ni family. So hizi kwenda mikoani kwa ajili yake, hata ya Iringa nilimiss kwa sababu ya ratiba yangu, lakini ni mtu ambaye anasupport sana kazi zangu na ni mtu ambaye anasupport sana kazi zake. Kwa hiyo kwenda mimi Arusha yani ni heshima. Yeah.
Kama kutakuwa kuna sehemu pamekosewa patakuwa sawa kwa sababu upo. Ndio sababu pia upo.
Ndio. Unajua kwamba naitwa nani? The Fixer. I'm the fixer and high definition engine. So niko hapa kwa ajili ya kusahihisha.
Kitu chochote ambacho kitaenda wrong, na najua hakuna kitakachoenda wrong kwa sababu mipango yote nipo mimi na beka mipango imeisha hiyo. Yaani wewe kuniona tu mimi ujue balaa limeisha.
Kuna nini tena? Natamani kufahamu umewaandalia nini watu wa Arusha?
Watu wa Arusha nikwambie, yaani kwanza akiona tu sura yangu iko hapa waelewe kwamba hatuna kazi ndogo. Kazi moto hana kazi ndogo, Vunja Bei hana kazi ndogo. And I'm proud of Vunja Bei. Anachokifanya kwa ajili ya vijana is massive. Hakuna mimi sijaona mfanyabiashara ambaye anafanya vitu ambavyo Vunja Bei anafanya. Anastahili pongezi. Tukianza kwenye ajira, mpaka unanioji manake una ajira. Kuna watu wa dukani, kuna nini, yani kuna social media, kuna watu wa mikoani, maduka yanayofunguliwa, mind you, wanachukuliwa wazao wa mikoa. So let's respect the brother and let's support him.
Juzi nilifanya interview na Vunja Bei. Nikamuuliza ana plan za kuja kufanya issue za kiburudani kwa sababu naona anaandaa matamasha. Lakini sasa hivi naanza kuelewa kwa nini anaandaa matamasha, kwa sababu upo nyuma yake na manini. Unamshauri kufanya hivi, kumix biashara na burudani na nini? Why?
Kwa sababu huwezi kila siku ukawa unaongelea jeans, jeans my friend. Ili kuna crowd fulani ili uweze kuipata ni lazima uongee lugha yao. Kuna vijana au millennials sisi tunaishi kwenye biashara yetu. Ili uweze kuongea lugha moja, ongea mambo yao. Ndio unaweza kwa sasa mimi nina jeans size yako, you understand? Au nina viatu size yako, lakini ongea lugha yake kwanza kabla ya lugha yako. Hiyo ndo maana unamwona Vunja Bei ni tofauti na mfanyabiashara yoyote wa nguo kabisa. Kwa hiyo Vunja Bei atabaki kuwa number 1 na I support my brother, my family, my partner for life.
Niko na maswali mengi lakini pia tuko na muda mwingi, so tutapata nafasi ya kuongea kwa zaidi. Kuna ene koma unataka kuweka?
Kiukweli tukutane Arusha. Alafu Arusha itakuwa ni balaa balaa. Balaa.
Tayari. Sawa. Tumemalizana na boss, njoo. Baba Levo.
Yeah, unasemaje?
Haya maswala kwanza, maswala kwa unatuchukua video, unachukua video na simu ya 3000.
Ni muda wangu wa mimi kukuhoji. Tulia. Wewe mtangazaji wa Sam Misago.
Maswala hayo ndo hatutaki.
Ngoja. Wewe mtangazaji wa SamMisago ni wewe?
Ndio mimi.
Ndo kiherehere wewe.
Ndio mimi.
Una vyeti TCRA?
Na mimi na vyeti. TCRA tena?
Una vyeti vya TCRA?
Baba Levo TCRA.
Una vyeti vya TCRA?
Vyeti TCRA.
Vyeti vinavyotakiwa na TCRA.
Sasa ile leseni sio vyeti.
Vyeti vya kuwa mtangazaji.
Sasa ile TCRA.
Hana vyeti. Hana vyeti. Mwisho mwezi wa 4.
Wewe. Wewe TCRA tangu lini wanatoa vyeti?
Mwisho mwezi wa 4.
Aristotle nisaidie. Vyeti wanatoa TCRA kweli, vyeti vya shule?
Wala sijui.
Baba Levo hajasoma shule jamani.
Hiyo ya maswala sijui.
Kabisa.
Wala maswala CRA sitaki kuingilia kabisa.
Hata kuingilia kwenye
Yaani hiyo vitu sitaki kuingilia kabisa. Unaweza kashangaa kesho kesho kutwa Aristotle kaposti mtu anayekatika mauno, wakasema umevunja sheria. Faini milioni 4 naitolea wapi? Yaani CRA sitaki kuingilia huko kabisa. Yaani wapeleke huko.
Baba Levo bwana, TCRA hawatoi cheti cha shule.
Lazima uwe na vyeti ambavyo vinahitajika TCRA.
Lakini sio TCRA.
Vyeti vinavyohitajika TCRA unavyo mtangazaji?
Nakwambia hivi, vyeti
Sihojiwi na mtangazaji ambaye hana vyeti.
mimi na diploma mzee wangu.
Ya una vyeti vya TCRA?
Sasa TCRA vipi cheti cha shule? Baba Levo una nini wewe?
Leta hapa. Uchebe leta.
Uchebe lakini unaona Uchebe anakumoka.
Uchebe
Anakujaribu.
ananihudumia. Uchebe ni mhudumu.
Imetoka kwenye kuku, imekuja kwenye kukuhudumia. Naomba nikuache. Mjo. Mbuzi. Lunya. Inakuaje maji?
Shwari ne?
You good?
Nzuri.
Umetokea Arusha wewe juzi kati tu. Unarudi tena Arusha. Ni mawe yale yale tu ambayo watu watapigiwa tu yale yale au itabidi tuongeze tu list?
Mambo ya fedha. Mawe yatakuwa yatapigwa lakini kwa energy tofauti unajua. Kuna mengine ambayo hatukuyapiga pale lakini huko tuna muda wa kutosha, afu pia niko na wadogo zangu mabantu. Kwa hiyo tunaenda kwa mara ya kwanza naenda kuperform nao madude yetu ambayo amefanya vizuri sana, sponsor pamoja na No Love No Stress. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Mimi nimependa kuona naenda na wadogo zangu tunaenda kukamua.
Kubwa sana. Bana mbuzi, tutapiga story kwa ukubwa zaidi.
Haya, hamna no.
Ngoja nimalizane na watu. Bana kama list si imeisha au Lina njoo. Baba Levo, no, mimi Vunja Bei ananilipa bwana. Sogea nifanye kazi yangu. Lina Sanga.
Mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Sasa Lina, mbona penzi bado jipya umekuja peke yako? Unajua Vunja Bei huyu ndo maana anaharibu ndoa za watu. Penzi jipya mtoto wa watu, huna hata miezi mitatu umeshatoka. Lina, ndo maana unaachikaga.
Hamna bwana. Hamna, mpenzi wangu yupo.
Au haingiliani na kazi, kazi na mapenzi tofauti.
Ya, nikiwa kazini ananiacha niwe kazini kwa sababu kati yeye yuko kazini, kwa hiyo namwacha awe kazini.
Unamfahamu uliyekaa naye? Huyu jamaa anaitwa Rapture bwana. Ana rap sana. Last King of Night. Ana rap sana. Moja kati ya marap ambao wanakuja vizuri sana. Lina, ujue wewe kwake.
Shabiki yake ndio ya, ndio maana
Acha. Kwake wewe ni legend. Kwake wewe ni legend.
Unamjua DJ Waya ni wewe?
Hauna plan za kumbless mdogo wangu na collab?
tushaongea vitu vingi sana. Yes.
Vingi unanitisha, vingi na nini?
Vingi vya kazi.
Vya kazi sawa.
Yeah.
Bana, kaa vizuri na Lina.
Yeah, sure, ni dada yangu ambaye yani nimekaa na
Mnaanzaga kwenye udada udada, mnaanzaga hivyo hivyo. Baadaye tunakuta
Niulize na mimi.
Taratibu. 47, wewe relax. Mnaanzaga na udada huu, kesho unampost unaweka makopa ya maua.
yani ni dada ambaye namrespect toka zamani yani, alafu na nimekuwa nikimuadmire toka anaanza. Kwa hiyo nimekaa na mmoja ya mtu wa ndoto zangu kabisa. Kwa hiyo na appreciate kabisa kile ambacho amekuwa akikifanya kwa miaka yote kwenye industry. So na expect hata akini bless sauti yake kwenye wimbo wangu itakuwa ni kitu kikubwa sana na itakuwa ni dream come true. Yeah.
Hii inakuwa mara ya kwanza unaenda Arusha kuperform.
Yeah, sure.
Lina, hii inakuwa mara ngapi?
Hii sijui ni mara ya ngapi.
Hebu mpe basi hata madini mdogo wako, watoto wa Arusha wanapenda nini?
Kila kitu alichonacho wanapenda.
Kila alichonacho pia unatutisha, weka vizuri.
He is a good rapper, ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Sorry. Kwa hiyo yani ndio maana nimesema kila kitu alichonacho especially kwenye upande wa kazi zake wanakipenda. Kwa hiyo yani watu wataenjoy yani fresh.
Haya mahusiano yanakupa raha mpaka unapungua mwanangu.
Ah, jamani nikiambia nimepungua na furahi. Yeah.
Kwa nini ampendi unene?
Hatupendi unene kwa sababu unajua kuna baadhi ya nguo ukivaa hivi kidogo zinakuwa
Sasa uliupata wa nini? Unene ulitafuta wa nini?
sikutafuta, we all know kwamba mimi ni mzazi. I'm a mother, you know. Yeah, so hiyo tu ilitokea baada ya uzazi.
Ongea na mashabiki zako ambao wanakusubiria sana Arusha.
Nawapenda sana mashabiki zangu wa Arusha, niliwamisi, sijasimama kwenye stage kwa muda mrefu. Arusha ni kama mwaka sijasimama. Kwa hiyo naamini tutaenjoy.
Eh bana, Lina akishakuaga maeneo haya anaweza akakuahidi kolabo, akiondoka anasahau. Hakikisha hii kolabo tunaipata mzazi.
Yeah, sure. Na sidhani kama anaweza kanidisappoint.
Tukirudi, waambie tukirudi.
Tukirudi.
Tukirudi vipi wakati tunaenda na maproducer kibao huku, tukirudi vipi?
Basi ikitokea tunaamsha tu, time tu.
Mimi nimeambia huku na maproducer. Wewe umeona unavyo? Taongea na P-Funk vizuri. Kwa hiyo niongee na Baddest.
Naam, naam, swali vipi?
Nakuaje mzazi? Una mawe mengi sana na uhakika Arusha ndo mara yako ya kwanza kwenda kuperform.
Yeah, ila tulienda mwanzo, hii ni mara ya pili.
Acha.
Yeah.
The vibe, niambie kuhusiana na the vibe ya washikaji wa Arusha.
Arusha noma kama unavyojua magoma ambayo tunatoa, wewe kama unajua historia yangu, kipindi natoka kila mtu alikuwa anajua mimi ni wa Arusha. Kwa hiyo ni sehemu ambao
Na wengine tulijua wewe ni Mkenya.
wengine walijua Mkenya si njia moja, wengine walijua Mkenya, wengine walijua mtu wa Arusha. Kwa hiyo hata ngoma ambazo ninatoa huwa zinaanza kuita Arusha na Mbeya. Ngoma yote ambayo natoa kwa sababu Arusha unajua home, Mbeya ndio nyumbani.
So sasa hivi umejipangaje?
Ni mawe tu, hamna zaidi.
Kubwa. Sisi tunaendelea kudonyoa donyoa, tutaongea vizuri baadaye. Uchembe.
Bali kabisa.
Bana, Baba Levo ananiambia wewe mhudumu wake unamhudumia.
Mimi sinywi pombe, lakini mwambia anakunywa pombe, msilewe kama Baba Levo. Mara Baba Levo akisema kama hajalewa mnalewa nyinyi, atachekesha nani kwenye gari?
Wewe Baba Levo. Baba Levo. Baba Levo.